Wa min al-akhta, na miongoni mwa makosa ambayo tunayoyafanya, rafu lyadaini, ni kuinua mikono miwili, thumma mashu lwajhi, kisha tunafuta uso, baada rafi lyadaini min arrukui, baada ya kuinua mikono miwili kutoka kwenye kurukuu. Kama ushasali, kuna baadhi ya watu ukiswali nao wakati ametoka kwenye kurukuu, samia Allahu liman hamida, unamuona mtu yule huwa anafuta uso wake kwa mikono yake miwili. Hili ni kosa ambalo tunalolifanya. Fatajida ba'dha nnas, unawapata baadhi ya watu, idha rafaa min arrukui, pindi anapoinuka kutoka kwenye rukuu, rafaa yadaihi, anainua mikono yake miwili, ala hayati dai, mfano wa mtu ambaye mwenye kuomba dua. Vipi? Yani mtu anatoka kutoka kwenye rukuu, samia Allahu liman hamida, mikono yake anainua hivi. Unaona makosa haya? Haya ni katika makosa, Sheikh. Samia Allahu liman hamida, anainua mikono yake miwili hivi kama anaomba dua. Baada dhalika thumma hamida Allaha, kisha anasema rabbana walakal hamdu wa masaha yadaihi, kisha anapakusa mikono yake miwili. Wala shakka, na wala hapana shaka, anna hadha mukhalifun lisunna, jambo hili linakwenda kinyume na mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa rubbama yadkhulu fil bid'ati, na huenda mtu huyu akaingia kwenye kuzua, kwenye bid'a, idha stamarra ala dhalik, pindi atakapoendelea na mfumo wake wa kusali aina hii. Wasunnatu, na sunna ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha rafaa min arrukui, pindi anapoinuka kutoka kwenye kurukuu, rafaa yadaihi, Mtume anainua mikono yake miwili, hadhwa mankibaihi, usawa wa mabega yake mawili. Mtume sallallahu alaihi wasallam anapoinuka kutoka kwenye rukuu, samia Allahu liman hamida, mikono yake anaiinua usawa wa mabega yake mawili. Thumma yarudduhuma ala sadrihi, kisha anairudisha mikono hiyo juu ya kifua chake. Mwanaelewa Kiswahili hapo eh? Yani ile samia Allahu liman hamida rabbana walakal hamd. Mwanaelewa? Haya ni katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anapotoka kwenye kurukuu akainua mikono yake miwili usawa wa mabega mawili, anairudisha mahala ilipokuwepo, mahala ilipokuwepo. Sasa hapa maulamaa wakakhtalifiana. Kauli ya kwanza wakasema mahala ilipokuwepo maana yake kabla Mtume hajapiga takbira mikono ilikuwa hapa. Mwanaelewa Kiswahili eh? Kwa hiyo anaposema samia Allahu liman hamida, anairudisha hapa kulingana na kauli ya kwanza. Kauli ya pili wanasema mahala ilipokuwepo imebainishwa na hii hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba Mtume anairudisha mikono kwenye kifua chake, kwa sababu kabla hajarukuu mikono ilikuwa wapi? Ilikuwa katika kifua. Kwa maana hiyo anapotoka kwenye rukuu, samia Allahu liman hamida, anairudisha juu ya kifua chake. Na hapa tunapata dalili, swala inafungwa katika kifua, sio baina ya kitovu na baina ya kifua kama baadhi ya watu wanavyofanya. Na kuna baadhi wanamsingizia hata Mtume ya kwamba Mtume swala yake alifunga chini ya kitovu namna hii. Kama mshachunguza eh? Kuna baadhi ya watu wanafunga chini ya kitovu namna hii. Jamani, hili halikuthibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lililothibiti ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam mikono yake alikuwa akiiweka juu ya kifua wakati amefunga swala. Kwa hiyo yule ambaye anatoka kwenye kurukuu, wakati ametoka kwenye kurukuu, samia Allahu liman hamida, Mikono yake ailete usawa wa mabega yake mawili. Baada dhalika akitaka airudishe juu ya kifua. Baada dhalika akitaka airudishe mahala pa awali kabla hajafunga swala. An Abdullah bin Umar qal, kutoka kwa Abdullah mtoto wa Umar amesema, raaitu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, nilimuona mtume wa Allah rehma na amani zimshukie yeye, idha qama fi salati, pindi anaposimama kwa ajili ya kusali, rafaa yadaihi, anainua mikono yake miwili, hata yakuna hadhwa mankibaihi, mpaka inakuwa usawa wa mabega yake mawili. Allahu akbar. Wa kana yafalu dhalika, na alikuwa pia akilifanya hilo, hina yukabbiru lirukui, wakati anapiga takbira ya kwenda kurukuu. Ashamaliza kusoma ma yatayasara min alquran, Allahu akbar, ndiyo anakwenda kurukuu. Wayafalu dhalika idha rafaa rasahu min arrukui, na analifanya hilo pindi anapoinua kichwa chake kutoka kwenye kurukuu. Samia Allahu liman hamida, mikono inarudi hapa, hadhwa mankibai, usawa wa mabega yake mawili. Wayaqulu, na anasema samia Allahu liman hamida. Wala yafalu dhalika fi sujudi, na wala halifanyi la kuenua mikono miwili usawa mabega mawili wakati anakwenda kusujudu. Haya ndiyo mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo hii mikono ina kazi kubwa, unatakiwa uwe nayo makini, na katika kuinua lazima iwe pia ni usawa wa mabega mawili, usawa wa mabega mawili. Tuache takbira za kisanii. Mtu anakuja pale, Allahu akbar, ashafunga sala huyo. Upo shekh? Au mtu anakuja, Allahu akbar, min aina laka hadha, umetoa wapi haya shekh? Bali maulamaa wakalizungumzia jambo la mtu ambaye yuko kwenye safu anapiga mswaki, kwa sababu ni sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtu kashika mswaki namna hii anapitisha kwenye mdomo wake, imamu naye anapiga takbiratul ihram, Allahu akbar. Alafu huyu mtu na yeye pale pale anachomoa mswaki anaweka kwenye mfuko, Allahu akbar. Wanasema hadha khata, hii ni makosa. Watakiwa baada ya kuwa umetoa mswaki wako kwenye mdomo wako, umeweka kwenye mfuko wako, rudisha mikono yako mahala ilipokuwa hapa. Kisha baada dhalika mikono inapoinuka, ina maana imeinuka kwa ajili ya kitendo cha takbiratul ihrami, ndio unainua mikono yako, Allahu akbar. Hadithi imepokewa na Imamu al-Bukhari, utaipata kwa nambari 736. Muslim kaipokea kwa nambari 390.